Bwana Yesu asifiwe, watoto na watumishi wa Mungu, na wasalimu nyote katika jina lake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu na moyo wangu namwadhimisha Bwana. Ninayo furaha tena kukutana nawe siku ya leo na wakati huu. Na katika dakika hizi chache tumepewa neno kutoka Zaburi sura ya 50 mstari wa 3 na wa 4. Biblia yangu inasema hivi: Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza. Moto utakula mbele zake, na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Mungu asifiwe sana. Ninasukumwa kukuambia kwamba katika mapito na mapambano unayoyapitia bado Mungu yupo. Na Biblia inasema hivi, Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza. Jambo la kwanza, ufahamu kwamba huyu Mungu anasikia na ana miguu, na ndiyo sababu Biblia inasema atakuja, na hakija haji kama bubu. Biblia inasema hatanyamaza. Katika mapito na mapambano unayoyapitia, kama usiku ulipita, ikaja asubuhi ikapita, mchana ukaenda na mazingira yakabadilika, ndivyo vita na changamoto na mapambano ulio nayo yatapita, lakini hayatapita hivi hivi. Huyu Mungu wa Israeli tunayemwabudu, tunayeliitia jina lake, huyu Yesu Kristo tunayemuita kila wakati, mwenye huruma nyingi na upendo wa ajabu, atakuja, na akija hatanyamaza. Nataka nikuambie, ni Mungu anayelipa kisasi. Hata kama wangekutesa kwa kiwango gani, umepita kwenye magonjwa na changamoto za namna mbalimbali, lakini Biblia inasema atakuja wala hata nyamaza. Tafsiri yake ni nini? Usichoke kuita, usichoke kuomba, usichoke kuvumilia. Yana mwisho, yana ukomo, yatapita, na hayatapita hivi hivi. Yanapopita yanaacha historia mpya kwamba yeye anaenda kutukuzwa, kwa sababu ni Mungu alipaye kisasi dhidi ya maadui wanaowatesa watu wake, wanaowatesa watoto wake. Taifa linalomuita Mungu kwa moyo wa kumaanisha dhidi ya mtesi au watesi, Mungu hatanyamaza. Familia inayomuita Mungu kwa moyo wa kumaanisha na wakamtafuta Mungu bila kukata tamaa, na kuambia atawaitika wala hatanyamaza. Kanisa linalomuita Mungu, huyu Mungu ataitika na hatanyamaza. Akina Daniel waliishi utumwani miaka mingi, waliendelea kumuita, na wakati alipokuja alibadilisha kila kitu, na hivi ndivyo itakavyokwenda kuwa kwako. Amini ya kwamba Bwana anaenda kubadilisha, na anapokwenda kubadilisha, anabadilisha kwa utukufu wa jina lake. Na Mungu wa mbingu na nchi anapoyabadilisha maisha yako, abadilishe na ya mtu mwingine, ushuhuda ukadumu, na Yesu Kristo akaendelee kutukuzwa. Neema yake Mungu wa mbingu na nchi iendelee kukukalia, iendelee kutawala na kumiliki katika jina la Yesu. Amen.